Mwanamke anaweza akapata mvurugiko wa homoni zinazomsababisha kula sana, ugumu wa kupungua uzito.
Mm. Mm.
Yote hayo ni mvurugiko wa homoni. Kudhoofika mifupa, mwanamke kuwa anatokwa na jasho kali, alafu baadaye jasho lile linapoa.
Mm.
Vyote hivyo ni mvurugiko wa homoni.
Mm. Ndio. Mm.
Kingine kwa wanaume, mwanaume kushindwa kutungisha mimba, mwanaume kushindwa kumtimizia haki ya tendo la ndoa mwenza wake, mwanaume kufika haraka wakati wa tendo la ndoa hawezi tena kuendelea, mwanamume mwenye visingizio kibao inapokuja swala la tendo la ndoa,
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Yeah.
Mara nimechoka.
Ndio.
mara nimechoka.
Kila siku visingizio.
Mwanaume kuwa na maumbile madogo, kupindukia.
Yeah. Ndio.
Kuna maumbile madogo ya kawaida tu, lakini kuna maumbile madogo kupindukia.
Kupindukia.
Alafu maumbile madogo yale yanasababisha mwanaume kutokuwa na uwezo wa kumtimizia haja ya tendo la ndoa mwenza wake.
Mm. Mm.
Hili ni tatizo sana.
Oh.
Kwa hiyo mambo hayo yote na kadha wa kadha, siwezi kuyatamka yote, huwa yanaashiria mwanamke au mwanaume ana tatizo la mvurugiko wa homoni.
Mm. Mm. Wa homo, ndio.
Katika hayo uliyoyataja, yani tukichukua kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, tukichukua vipimo au tukisema tufanye takwimu, mimi nakuhakikishia dokta, katika 100%, yani ni asilimia tuseme sijui ni 0.5 ndio itakuwa salama.
Changamoto kweli kweli.
Ni kwa sababu ya aina ya vyakula ambavyo tunakula binadamu wa leo.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunakuwa tuna majanga yanayosababishwa na homoni.